Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills. Kabla ya kuendelea na mafunzo yetu, tunakuomba usubscribe kwenye chaneli yetu. Leo nataka nikufundishe ni jinsi gani ya kutumia Facebook Suite yako. Facebook Suite, nitaka nikuelezee kidogo kwanza kuhusu Facebook Business Suite. Ni sehemu ambayo unaweza ukaposti picha ikaonekana kwenye Instagram na kwenye Facebook yako. Ni sehemu ambayo ukiwa unapeperusha matangazo unaweza ukaona kila kitu kuhusu akaunti zako za Instagram na Facebook. Ni kwamba comment za Facebook, za Instagram na Facebook unaweza ukazisoma zikiwa sehemu moja. Kila kitu unakifanya kikiwa sehemu moja kupitia akaunti yako ya Instagram na Facebook. Mfano unaweka tangazo, kwa hiyo kuangalia mwendelezo wa matangazo yako. Kwa hiyo hii Facebook Suite inatusaidia sisi kuangalia hayo matangazo kwa sehemu moja. Vile vile unaweza ukaposti kitu, ukawa na posti kwenye Instagram na Facebook, mambo yakawa tofauti, huku ukaposti tofauti na huku ukaposti kitu kingine tofauti. So tunafanyaje kukamilisha hiyo issue? Ni kwamba tunaenda kwenye Facebook Suite yenyewe, tuna click hapa My Business hii hapo. Tukiwa huko kwenye akaunti yako ya Facebook, hapo unaweza ukaona kwamba hizi ni akaunti za Instagram. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wananifikia, ikiwa kwamba ni akaunti za Instagram. So unaweza ukaona kwamba na manage kila kitu changu hapa, kwamba huyu mfano watu wa Messenger hapa, hapa ni Instagram. Kwa hiyo wale wote ambao wananiandikia kwenye Messenger na waona hapa, na wale wote ambao wananiandikia kwenye Instagram message zao nitakuwa nakuwa naziona hapa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tena vile vile, naweza nikaweka automatic responsive. So hii inakuwa mtu akikutumia ujumbe yenyewe inakuwa iko automatic, inajijibu automatic. Na nitakuonyesha kuhusu hii kwa video inayokuja. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe karibu na video zetu. So unaweza ukaangalia hapa ni sehemu ambayo mtu anaweza kukuandikia email yako na ukamjibu. Kwa hiyo hapa ni automatic. Hii hapa ni Instagram post zote unazoziposti na comment zote unaweza kuwa unazijibu. Kwa hiyo unakuwa una manage kitu kimoja, inakuwa ni una manage sehemu moja. Ndio maana hii Facebook Business Suite inakuwa ni kwamba mambo yako yote unayofanya kwenye Instagram na Facebook unakuwa unafanya sehemu moja bila kugusa Facebook na Instagram yako, na unaweza ukaposti kitu kikawa kiko tofauti Facebook na Instagram. So kwa mfano tuna hapa ninataka niposti kitu. Kwa mfano mimi nataka niposti kitu. Okay, naweza nikaja hapa. Baada ya kuja hapo unaweza ukaona hapa ni sehemu ya kuweka video, sehemu ya kuadd video, na hii ni sehemu ya kuandika video. Kumbuka kwamba ukiwa mfanyabiashara unatakiwa uwe unatumia PC, kompyuta kufanya haya mambo yako ya social media. PC inakusaidia wewe kufanya vitu vingi kuliko kuwa na simu. So kwa mfano hapo unaweza uka create video kupitia Facebook. Mfano mimi hapa naweka hii hapa, mfano naweka hiyo hapo. Okay, kama unavyoiona, na next na next, Tanzua Store. Tunaweka Tanzua Store, na tukabadilisha logo, tukaweka hii hapa, tukamaliza video yetu. Kwa hiyo kumbuka kwamba hapa tunaweza tukaposti maneno mawili tofauti. So tunaweza tukaposti kwenye Facebook yenyewe au Instagram, sehemu zote zikawa maneno tofauti. Yaani kila ukitaka kuposti sehemu moja iwe maneno mawili unaposti hapo. Ukitaka kuposti tofauti kila sehemu unaposti Facebook, unakuja kubadilisha mkuki hapo na kuposti Instagram, inakuwa ni maneno mawili tofauti, lakini post unaposti kwa dakika moja. Kumbuka hii ni video ya dakika 5 tu. Kumbuka kuendelea, video hii inaendelea kwenye video inayofuata. Unaweza ukatufuatilia, subscribe kwenye channel yetu, angalia video inayofuata. Tunakuwa tunafanya vizuri katika sehemu zote. Asante, usisahau kusubscribe.